Watu wa Midiani. You must arise as a voice. Na mimi naona baada ya ibada ya leo kuna watu Bwana anainua kama sauti.
Amen.
Nasema baada ya ibada ya leo kuna watu Bwana anainua kama sauti.
Amen.
Anainua kama sauti katika jamii.
Amen.
Anainua kama sauti katika hicho kijiji.
Amen.
Anainua kama sauti katika hiyo community. May you raise as a voice in the name of Jesus.
Amen.
Uamuke kama sauti. Sema Bwana nipe sauti ya kutetea jamii yetu.
Bwana nipe sauti ya kutetea jamii yetu.
Niinuke, niwe sauti ya kuponya jamii.
Niinuke, niwe sauti ya kuponya jamii.
You must rise as a voice. Lazima uinuke kama sauti. Vile mimi nimeinuka kama sauti kwa familia ya mama yangu. Na wewe Bwana akupake mafuta leo. Uamuke kama sauti. Kile kinaua watu, uinue sauti, uwaambie kuna kitu kinawaua huku na nimekuja kutabiri hakitawaua. Kuna kitu kinawamaliza huku na nimeinua sauti niseme hamtamalizika.
Amen.
You must arise as a voice. Na unajua kuna watu wenyu hawajui kama wamefungwa mpaka wewe uwe sauti uwaambie, nilipokuwa naomba nilionyeshwa huku kuna mambo. Nilipokuwa natafuta Mungu niliambiwa. Katika family kuna mtu mmoja huenda mbele anajua vitu ambaye wale wengine hawajui. Kwa hivyo uinuke leo kama sauti, uende ukatetee jamii itoke katika kifungo cha pamoja. Number 2, quickly, break ancestral covenant. Break ancestral covenant with the blood of Jesus. Colossians 2:14. Break ancestral covenant. Vunja maagano iliyofanywa na mababu kupitia damu ya Yesu. Ukiingia kuomba, umwambie Bwana, navunja kila agano iliyofanywa na baba yangu, kila agano iliyofanywa na mababa naivunja kwa damu ya Yesu. Kuna maagano ilifanywa, lazima uyavunje. Mnakumbuka tukikomboa hapa sister ya Rebecca? Hizo ni covenant huyo mtoto alifanyishwa. You must break them. You must break every covenant. Na utumie damu ya Yesu. Na wakati tuko na vitu kama Holy Communion, wachange kukosa ibada. Hiyo hapo ndio unashinda vitu viko kwa blood. Kuna vitu viko very deep zinadiliwa nazo through the Holy Communion. Utumie damu ya Yesu leo. Useme ile agano baba yangu aliweka kama siko na ivunja. Agano yote babu yangu aliweka ya kutumaliza na sikuwa na ivunja. Agano yote mama nyanya yangu aliweka ya kutumaliza na sikuwa na ivunja. Why? Because you are breaking free from collective captivity in the mighty name of Jesus.
Wakolosai 2:14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
Akisha kuifuta ile hati
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, akaiondoa isiwekwe tena, Akaigongomea msalabani.
akaigongomea msalabani.
Sasa utumie damu ya Yesu. Na tukianza hapa worship, tuanze kuomba, uombe. Unaona hiyo tabia mnafanya fanya hivi? Mimi ni wa maombi, uombe, uongee. Uongee useme kiapo walieka na sikuwa na kina nidhuru na vunja. Maagano walikubaliana, mambo waliokubaliana na sikuwa na vunja. Hebu inua mkono, sema kiapo walichoweka.
Walichoweka.
Weka chini kwanza. Nataka itoke ndani yako na umaanishe. Unajua tunapoongea hivyo kwa spirit kuna vitu tunakata. Kwa spirit kuna vitu tunavunja. Inua hiyo mikono, sema kiapo walioweka nikiwa na kama siko kwa damu ya Yesu navunja hicho kiapo, makubaliano walioweka kinyume changu na inanidhuru naivunja kwa damu ya Yesu.
Kiapo walioweka nikiwa na kama siko kwa damu ya Yesu navunja hicho kiapo, makubaliano walioweka kinyume changu na inanidhuru naivunja Kwa damu ya Yesu.
Maagano ya baba yanayonipiga, maagano ya mama yanayonipiga, maagano ya mababu kinyume changu kwa damu ya Yesu ninavunja, ninavunja, ninavunja.
Maagano ya baba yanayonipiga, maagano ya mama yanayonipiga, maagano ya mababu kinyume changu kwa damu ya Yesu navunja, navunja, navunja.
Dakika moja, fungua, vunja kwa damu ya Yesu. Takataba takataka, dakika moja, vunja every covenant, every covenant in my mother's house by the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Every covenant in my mother's house by the blood, Maagano ya magonjwa, maagano ya magonjwa, maagano ya magonjwa, maagano ya vyakula, maagano ya umasikini, maagano ya ndoa inayopiga ndoa. By the blood, by the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Hey, tapatakata, zakata, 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 zaza, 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 itekese, eparakata, ritakata, zokikaka, retatatata, ta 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 ta, yakatakata, zorikakata. In the name of Jesus. Kila maagano kuhusu jina langu, by the blood, by the blood, by the blood, by the blood. Kila maagano kwa damu yangu, kwa ukoo yangu, by the blood. Yeah! Rita ta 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 ta. Break, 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 break.
Hizo maagano, tunavunja hizo maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja hizo maagano walioweka na zinatuzuia sasa. Tunavunja hizo maagano. Tumia damu ya Yesu kuvunja hizo maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Akaigogomea msalabani ikawa haiko tena. Hivyo unaweza ukatumia damu ya Yesu kuvunja hizo maagano za kimababu ambazo waliweka na zinatuaffect leo.
Every covenant, every covenant, every covenant, evil dedication, the blood. Rinda kasakata gataka, rinda masata kataya, rinda masosia kata, rika palakata gataka, yala matala katalo, yelina maselekeleba, rikata gataka soka. The blood, the blood, the blood, the blood. Evil dedication, evil covenant, evil dedication, evil covenant, evil dedication, evil covenant. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Apply the blood, apply the blood, apply the blood. Laana ya kitovu, kifungo cha kitovu. The blood. Rita satata, zarikatakata, zitakatabakata, zorikatagatata, zata, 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 eta, eta, sasia, riteka soto, atabasata, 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 atabasata. The blood, the blood, the blood. Damu yote nimeunganishwa nayo, damu ya laana, damu ya madeni, damu ya laana, damu ya madeni, damu yoyote nimeunganishwa nayo, damu ya talaka, damu ya laana. Break, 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 break. Damu yoyote nimeunganishwa nayo, damu ya ukoo, damu ya laana, damu yoyote nimeshikanishwa nayo, damu ya kifo ya mapema, damu ya laana, damu ya magonjwa, damu ya laana, damu ya magonjwa. Loose. The blood, the blood, the blood, the blood. Saidia mtoto. The blood. Loose. Ratatatatatatatata. Ratatatatata. Damu yoyote nimeunganishwa nayo, damu ya umalaya, damu ya laana, damu ya magonjwa, any blood connected to my failure, any blood connected to my destruction. Wewe toka hapo kama hujui kubeba. Any blood connected to my failure, I apply the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Damu yoyote, damu ya mapepo, damu ya laana, damu ya magonjwa, damu ya pressure, damu ya diabetes, damu yoyote, shika ndio huyo, nimeunganishwa nayo na inaongea. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Ritaso, taso, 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 intakata, isosiaka, rikataba, zedunakata, etapaka, ziaha, intalakula, alaparaka, yeparasia, yeparasia, yeparasia. Somebody, you are praying. Wale asha mnabeba watu harakisha.
Hapo. Somebody you are praying. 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 Vunja, vunja, vunja hiyo jina. Hiyo jina uliitwa, ule uliitwa hajaoa, ule uliitwa hajaolewa. Hiyo jina ina maneno. Hiyo jina ina maneno. Kata, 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 kata. Kata, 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 kata. Kata, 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 kata. Collective captivity. Nakataa kupigwa. Kile kinapiga mama yangu, nakataa, hainipigi, hainipigi, hainipigi. Laana ya kitovu, laana ya ukoo. Break. Radasa, radasa, radakia, razosa, ikapala, randabaka, zarakataba, yesakata, razosasa, rekatakata, reketekete, reketekete, reketekete. Leta huyo mara moja. Lapa, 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 lapa. Rasosaka, ya repatapatapa. Laana ya shosho, madhabahu ya shosho, come out. Collective captivity, kifungo cha diabetes, kifungo cha sukari, kifungo cha pressure, kifungo cha kifo ya mapema, kifungo cha laana, kifungo cha talaka, come out. Kifungo cha umaskini, out, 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 out. Come out, come out. You are breaking further, you are breaking further, you are breaking further, you are breaking further, you are breaking further. Come out, come out, come out. Unaomba, unapenya, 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 unapenya. Nakataa kufunganishwa na ndugu zangu, nakataa kufunganishwa na dada zangu, nakataa kufunganishwa na my aunt, nakataa kufunganishwa na my uncle. Sifunganishwi pamoja, sifunganishwi nao, sifunganishwi nao, sifunganishwi nao. Kataa, kataa, kataa. Nakataa kufunganishwa pamoja na ndugu yangu, nakataa kufunganishwa pamoja na dada yangu. Nakataa, nakataa, nakataa. Kataa kufunganishwa. Kataa, kataa, kataa. Nasema kataa, nasema kataa, nasema kataa, nasema kataa. Kuna vitu vinatoka ndani ya tumbo, kuna vitu vinatapikwa. Collective captivity, come out, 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 out. Asalete mara moja, come out. Nani amekufunganisha na ndugu yako? Nani amekufunganisha na dada yako? Nani amekufunganisha na mjomba wako? Toka kwa hiyo kifungo. Toka mara moja. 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 Kifungo cha talaka. Toka, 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 toka. Kifungo cha mapepo. Toka, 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 toka. Kifungo cha laana. Toka, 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 toka. Collective captivity. Come out. Out, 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 out. Ndio hiyo, lete, lete, lete. Ila masota lagadaba, ila marekete beseta, ila mando baba baba, iteseketeketeba, rasakata, rasakata, rasakata. Ibrahimu toka, Ibrahimu toka, Gideoni toka, Ibrahimu toka. Evil dedication, kule ulipelekwa kwa mizimu, jitoe kwa mizimu. Evil dedication, kule ulipatianwa kwa mapepo ya bahari, kule ulipatianwa kwa mapepo ya uganga, kule ulipatianwa kwa mapepo ya uchawi. Kemea, toa, toa iende, toa iende, toa iende, toa iende, toa iende ya pasta, toa iende, toa iende, toa iende. Come out. Kule ulipelekwa baharini, kule ulipelekwa kuzimu. Na asha leo amfanyi kazi mzuri, beba watu vizuri wewe. Aya, ya, ya, ya. Kule ulipelekwa baharini, kule ulipelekwa kuzimu, kule uliuzwa kwa mapepo, kule uliuzwa kwa majini. Jitoe, jitoe, jitoe. Toka.
Toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja. Kula uliuzwa kwa roho ya nyoka, toka mara moja. Kula uliuzwa kwa roho ya talaka, toka mara moja. Huyo mwanaume wa ndoto, wachana naye, wachana naye, toka kwake, toka kwake. Mwanamke wa ndoto, toka, toka, toka kwake, toka kwake. Huyo nabii wa uongo, toka mara moja, toka kwa hiyo kifungo. Come out, come out. Kifungo ya ukoo, kifungo ya mababu. Nakataa kufungwa nyumba moja, kifungo moja na baba yangu. Nakataa kufungwa kifungo moja na dada yangu. Shida za dada yangu hazitakuja kwangu. Come out, come out, come out, come out, come out. Maagano ya damu, maagano ya damu, laana iliyo kwa jamii, jitoe mara moja, jitoe mara moja, jitoe mara moja, jitoe mara moja, jitoe mara moja. Vitu zilizo ndani ya tumbo, zilio ndani ya kitovu, na kila mtu anasumbuliangwa na tumbo, zitoke mara moja. Chochote kiko ndani ya tumbo, naamrisha kitapikwe, kisilale ndani ya tumbo. Out! Itoke mara moja. Hiyo kitovu ya waganga itoke ndani yako. Hiyo kitovu ya shosho itoke ndani yako. Kitovu ya laana itoke ndani yako. Evil collectivity, come out, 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 out. Kata, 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 kata. Haiwezekani ndugu yako akikwama na wewe unakwama, akilia na wewe unalia, ndoa yake ikibomoka na yako inabomoka. Hiyo ni kifungo ya pamoja. Pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo. Nasema pambana, nasema pambana, nasema pambana, nasema pambana, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo.
Kifungo, pambana na hiyo kifungo, toa hiyo kifungo. Wale wamekukamata, toka kwa mikono yao. Wale wanakataa kuachilia roho yako, tumia neno ninatoka kwa kifungo, natoka kwa hiyo kifungo. Wale wamekamata hatima, toka kwa hiyo kifungo. Wale wamekamata kutoka kwa ukoo, toka kwa hiyo kifungo, toka kwa hiyo kifungo, kwa jina la Yesu. Tumia neno natoka kwa kifungo. Wale wamekamata kutoka kwa ukoo na waliapa hawataachilia, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Yesu, natoka kwa hiyo kifungo, natoka kwa hiyo kifungo, kwa jina la Yesu. Hiyo kifungo ya mababu, kifungo ya ukoo, kifungo ya madhabahu, kila agano kule ulipeana kwa mizimu, unatoka kwa hiyo mizimu. Kule roho zilipeana kwa mizimu, unatoka kwa hiyo mizimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unatoka kwa hiyo mizimu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kifungo cha akili, toka kwa hicho kifungo. Ombea akili zako. Kifungo cha depression, depression ya ukoo, kifungo cha mawazo, jikomboe mara moja, jikomboe mara moja. Yoyote nimefunganishwa naye na ana kifungo cha mawazo, najitoa kwa hiyo kifungo, najitoa mara moja, najitoa mara moja, najitoa mara moja, najitoa mara moja. Ataki ya mawazo, ombea mawazo yako, jitoe, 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 jitoe. Nakataa kufunganishwa na dada yangu, nakataa kufunganishwa na ndugu yangu, nakataa kufunganishwa na watu wa kwetu. Nakataa, nakataa, nakataa mpaka ukatae, mpaka ukatae. Kataa kufunganishwa nao, kataa, kataa, kataa kufunganishwa nao, kataa, nasema kataa, kataa kufunganishwa na watu wa kwenu, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Nakataa kufunganishwa nao, Nakataa. I refuse in the name of Jesus. I refuse in the name of Jesus. I refuse in the name of Jesus. I refuse. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, kila kamba ambao hufunga watu wetu, kila kamba ambao hufunga watu wetu kupitia magonjwa, kila kamba ambao hufunga watu wetu kupitia talaka, umaskini, kufinyika, rejection, kuhangaika, limitation, hiyo kamba ikatike pande ya kwangu, ikatike. Sitafungwa nao, sitafinyiliwa nao, ikatike kwa jina la Yesu. Mara moja, kata hiyo kamba, kata, toka sasa, kata utoke, kata utoke. Kuna watu wanatoka, wanatoka sasa, wanatoka sasa, kata, toka, toka sasa. Ibrahimu toka, kata utoke, kata utoke, kata utoke, toka kwa hiyo nyumba, toka kwa hiyo ukoo, nasema toka, kata utoke, toka mara moja, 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 toka mara moja. Inua mikono tena, sema Bwana Yesu, mapepo ambao hupiga wenye hii jina niko nayo, kutoka leo hiyo mapepo nimeiwekea ukuta, haitanipiga. Jina yangu ni tofauti na wale wengine. Ikipiga wale wenye hiyo jina, ikifika kwangu ione damu ya Yesu. Natakasa jina langu, takasa jina lako, takasa, takasa. Yoyote unashiriki hiyo jina naye, takasa, takasa hiyo jina, takasa, takasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema baraka zangu zije kwangu, mafanikio yangu ije kwangu, nyota yangu haitazimwa, ianze kung'aa, maisha yangu ianze kung'aa kwa jina la Yesu. Nyota niliyobeba ing'ae, sauti yangu katika hiyo jamii iwe juu, iinuke, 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 iinuke. Dakika moja, nena nyota yako, nenea nyota ing'ae kama vile ya Daudi iling'aa. Nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae. Ing'ae hiyo nyota, ing'ae hiyo nyota, hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae, ing'ae hiyo nyota, hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae. Hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae, iongeleshe nyota yangu ng'aa.
Usizimike, ng'aa. Nyota yangu ng'ara, nyota yangu ng'aa, ng'aa nyota yangu, ng'aa katika hiyo jamii, ng'aa katika hicho kijiji. Nyota ng'aa, nyota ng'aa, nyota ng'aa. Lete haraka Asha, nyota ng'aa, nyota yangu ng'aa, ng'aa, ng'aa nyota yangu, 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 ng'aa nyota yangu. Why don't you use men only? Hawa wanafanya sarakasi tu. Esalabarakata bagade basatala riba dagadaba. Zare parakata bagada baba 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 satara baba. Rapasata kata bagada baba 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 baba. Repasata gada bagada baba. Inua hiyo mikono tena, ongelesha nyota, ongelesha nyota. Kuna nyota naona zinaanza kung'aa. Kuna sauti naona sasa ifinyiliwi. Hiyo sauti imeanza kupaa. Hiyo sauti imeanza kusikika. Hiyo sauti imeanza kuinuliwa. Imeinuliwa zaidi ya sauti za mababu. Imeinuliwa zaidi ya sauti ya mashosho ambayo imeishi ikiongea huko. Imeinuliwa zaidi ya sauti ya mababu. Imeinuliwa zaidi ya hiyo madhabahu. Sauti Bwana anainua. Anainua sauti za manabii. Anainua sauti za waimbaji. Anainua sauti za wahuduma. Sauti inainuliwa. Inainuliwa, inainuliwa. Inainuliwa, inainuliwa. Sauti zinainuliwa. Pokea, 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 pokea. Kila sauti iliyonyamazishwa, hiyo sauti inuke, hiyo sauti inuke. Sauti zilizofungiwa kwa nyungu, sauti zilizofungiwa kwa manyumba, sauti zilizofungiwa, sauti za intercessor ziinuke juu ya hiyo madhabahu. Sauti za manabii ziinuke juu ya hiyo madhabahu. Sauti, sauti, sauti ya utajiri iinuke ndani yako, iinuke ndani yako. Sauti ya nabii, sauti ya intercessor, sauti ya nyota, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Touch. Inua kabisa. Naona sauti zinainuliwa. Bwana Yesu, naomba uinue sauti, sauti za matajiri ndani ya nyumba hii, sauti za baraka. Hiyo sauti ya babu imeishi ikiongea, sauti yako ipokee uwezo, iende juu ya sauti ya babu. Hiyo sauti ya shosho ambayo imekuwa ikiongea, sauti yako ipokee uwezo, iinuke juu yao, iinuke juu yao, iinuke juu yao, iinuke juu yao, iinuke. Intercessor aliyenyamazishwa, sauti yake ipate mamlaka tena. Mwimbaji aliyezimwa, sauti yake ipate nguvu tena. Sauti iliyofunikwa ipate mamlaka tena. Sauti ya utajiri iinuke kwa boma yenyu. Sauti ya baraka iinuke kwa boma yenyu. Sauti ya masomo iinuke kwa boma yenyu. Shangwe za ndoa ziinuke kwa hiyo boma. Sauti ya ndoa Bwana inue tena, ainue tena, ainue tena, ainue tena, ainue tena, ainue tena. Bwana, Bwana, haleluya, Bwana, Bwana. Inua sauti yako, inua mikono. Bwana Yesu, nabariki, nabariki kila nyota Nabariki kila hatima, nabariki kila nyota, nabariki kila hatima, nabariki kila nyota, nabariki kila hatima, nabariki kila nyota, nabariki kila hatima, nabariki kila sauti. Na Bwana Yesu, natangaza kifungo cha pamoja kimevunjika leo, kimevunjika leo, kimevunjika leo. Laana ya pamoja ivunjike leo, magonjwa ya pamoja ivunjike leo, vifungo za pamoja zivunjike leo. Tukiwa kwa mlima wa maombi, achiliwa, achiliwa, be released. Somebody pray. Toa viatu. Ilikuwa ni kufanyia ibada. La pasata kataba katapata. Chini ya hii neema na kufungulia milango. Vile umenisaidia kazi ya Mungu na kufungulia milango. Na kufungulia milango. Usiwahi kuteseka. Yule Mungu unisikia, huyo Mungu ndio namuita. I open doors, I open doors, I open doors, I open doors. I open doors, I open doors. I open doors, I open doors. I activate every door. I activate every door. Ninaachilia milango ya makontrakta katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia milango ya makontrakta na kutakasa na laana na kuondolea vikwazo. Contract ifunguke in the name of Jesus. Ufunguliwe milango, ufunguliwe milango, ufunguliwe milango, ufunguliwe milango, ufunguliwe milango, ufunguliwe milango. Somebody pray. Nafanyia roho yako ibada chini ya hii neema. Contract ziingie kwa mikono yako. I prophesy a door after a door, a door after a door, a door after a door, a door after a door. Mlango baada ya mlango, na kuondolea kukwama, na kuondolea roho ya jangwa, na kuondolea roho ya msitu, roho ya jangwa. Hiyo roho nimeondoa. Hakuna ukame, hakuna ukame. Mlango baada ya mlango, hizo contract vile roho yako imetamani, Bwana akupe. Tufanye hii kazi pamoja, tuinue madhabahu pamoja. Bwana akupe hiyo milango, upate kibali kushoto na kulia, njia zifunguke, na kuondolea limitation, na kuondolea vikwazo. Yule Mungu ukuona, yule Mungu uniona, leo akuone. Malaika wa Bwana ambaye ameenda pamoja na mimi, aende na wewe, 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 aende na wewe. Milango hiyo wazi. Bwana, Bwana, Nilia. Bwana, haleluya, Bwana. Mikono yako ijae umande wa baraka. Mikono ijae umande wa baraka. Mikono ijae umande wa baraka. Navunja collective captivity. Navunja collective captivity. Navunja collective captivity. Navunja kutoka kwa shosho. Navunja kutoka kwa mama. Navunja collective captivity. Ninavunja mara moja. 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 Collective captivity kutoka kwa mama, kutoka kwa shosho. I break now. Navunja mara moja. Navunja mara moja. Navunja mara moja. Kila laana ya kitovu kutoka kwa shosho. Wewe shosho, wewe mama, niwachie, huyu ni mke wangu. Wacha mara moja. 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 Collective captivity ya magonjwa, ya laana. Loose.
Loose, loose. No more. Nimekutoa kwa nyanya yako, nimekutoa kwa mama yako, nimekutoa kwa nyanya yako, nimekutoa kwa mama yako, nimekutoa kwa nyanya yako, nimekutoa kwa mama yako, ninakutoa, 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 ninakutoa. Loose. Usibebe mapigo yao, usibebe laana zao. Kwa hiyo ukoo nimekutoa nje kama mtumishi wa Bwana. Hawatakuona, you are free. Ela sota la minahato balakaria dakatamasa antipa la karakasata la makatagada lori na hata fasoli akaya yela manupa katagado iratakata irakatakata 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 azeza hazeza zezia zezia ieleheshia latalakata latalakata lakatakata. Kifungo cha baba yako kikuachilie mara moja, kikuachilie mara moja, kikuachilie mara moja. Kifungo cha baba, kifungo cha baba, kifungo cha baba. Yeah! Kifungo cha mama yako, loose. Kifungo cha mama, kifungo cha mama, collective captivity kutoka kwa mama yako right now, right now. Mwache mara moja, mwache mara moja, mwache mara moja, mwache mara moja. Vile ulifanya mama yake, toka kwa huyu. Loose. Loose. Kifungo cha mama mara moja, mwache mara moja, mwache mara moja, mwache mara moja. Collective captivity, collective captivity, collective captivity, collective captivity. Mwache mara moja. Loose. Collective captivity. Mara moja mwache, mara moja mwache, mara moja mwache, mara moja mwache, mara moja mwache. Acha ndoa haraka, acha ndoa haraka, acha ndoa haraka, acha ndoa haraka, acha ndoa haraka. Kifungo ambao umemfunga pamoja na ndugu yake, sema out. Collective captivity. Mara moja, mara moja, kimbia, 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 kimbia. Loose. I disconnect you from your father's house. Be different from your father. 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 Kile kilizuia baba, naongea na Gideoni. Gideoni, pata njia, vunja madhabahu ya Joashi, vunja.
Hii siku iwezi kupita, ikikupita kutabaki na shida. Ikikupita nani atakurudia? La sepakalando sakafa. Ilelebasatagadabagada. Kifungo chochote kimekushikanisha na baba yako na mama yako, na leo unateseka sababu hicho kifungo, naamrisha mara moja kikuachilie, mara moja kipigwe na kiondoke, mara moja kikuachilie. Iwe ni vile baba yako alikufa au kufa hivyo, hiyo kifungo ikuachilie. Iwe ni magonjwa ya miguu kwa baba yako, ile pale leta, mara moja uachiliwe. Kifungo cha baba na mama, mara moja, mara moja, mara moja uachiliwe, mara moja uachiliwe, mara moja uachiliwe. Mwache pamoja na ndugu yake. Loose. Look at that. You see that? Yeah. Look at that. Loose. Mwache pamoja na ndugu yake. Kifungo cha nyumbani mwache pamoja na ndugu yake. Kule mmemweka baharini, mwache pamoja na ndugu yake. Collective captivity right now, right now, right now, right now. Loose. Come out. Hakuna kifungo cha ukoo ya kwenyu. Loose. Hey! Zela hata mato sapara. I break four generational curse. Loose. Four generational curse. Navunja laana hata ya wanaume kuchelewa na kufa mapema kwa ukoo. Loose. Na kushikia kwa mama, mwache kijana, acha tumbo lao. Kifungo cha kupiga tumbo. Loose. Tumbo zote umepiga kwa wasichana wake wote wawili, vifungo vya kupiga tumbo, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja. Loose. Loose. Vita kwa nyumba yako ziishe, watoto wako wapone kutoka sasa. Nyumba hii ipone, nyumba hii ipone, Wale mapacha. Leta hapo. Wale twins. Loose. Kwa kitovu. Laana ya baba na ndugu. Loose. Hapa unakaa macho ni stima hii. Eh? Stima. The twin sisters. Ela na mandala salagarabala. Tolabalalela. Come out. Acha hapo. Loose. Kifungo cha pamoja. Kifungo cha mapacha. Loose, achilia ndoa yao. Kifungo cha pamoja. Loose. Loose, achilia mpaka biashara yao. You are free. You are free in Jesus' name. You are free. Sitaki kufanya deliverance leo. Nataka kusaidia watu huko. You are free. You are free. Gusa madhabahu. Gusa madhabahu. Gusa hivyo. Wote gusa. Gusa kila mmoja. Kila mmoja weka mikono hapo kwa madhabahu. Kila mmoja. Madam, kila mmoja weka mikono kwa madhabahu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako zilio kwa madhabahu ziingie ndani yao. Pokeeni uwezo mpya kutoka sasa. Ni moto uingie ndani yako. Wewe si wa kawaida. Touch. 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 Pokea neema. Pokea neema. Touch. Pokea anga mpya. Wewe si wa kawaida. You are free in Jesus' name. Nibakishie huyo na huyo. You are free. Kuja wewe. Loose. Come down. I command your freedom in Jesus' name. You are free. Amka. I command your freedom right now. Mwache uende. Mwache mara moja. Mwache enda. Mwache mara moja. I command freedom in Jesus' name. You are free. Amka. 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 Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, vifungo vya pamoja kutoka leo ziniachilie.
Vifungo vya pamoja kutoka leo ziniachilie.
Maroho ya pamoja kutoka leo iniachilie.
Maroho ya pamoja kutoka leo iniwachilie.
Laana za pamoja kutoka leo ziniachilie.
Laana za pamoja kutoka leo ziniwachilie.
Kuchelewa kwa pamoja kutoka leo niachiliwe.
Kuchelewa pamoja kutoka leo niachiliwe.
Vifungo vya pamoja kutoka leo siko hapo kwa hizo vifungo, kwa jina la Yesu niko huru in Jesus name.
Vifungo vya pamoja kutoka leo siko hapo kwa hizo vifungo kwa jina la Yesu niko huru In Jesus name.
Unaotanga na shosho yako amekufa kama a dead grandmother appears to you.
Loose. Loose. Come out. Fire all over. Come out. Kwani ufuniki miguu? Huyu mnamwekanga wa nini sasa? Loose. Ushering ni kitu ya kutumia akili na macho. Akili, macho. Akili yako iwe hapo. Your mind must be there. Si unapoteza akili, watu wanaona uchi wa mtu na uko hapo asha umeshika leso. What for now? Inua mikono. Father, I command through this service, I command corporate blessings. Through this service, I command corporate healing. Through this service, I command blessings. I command blessings. I command blessings. I command blessings. Kupitia ibada hii, kubarikiwa kwa pamoja, kubarikiwa kwa pamoja, kubarikiwa kwa pamoja, kubarikiwa kwa pamoja, kubarikiwa kwa pamoja kupitia hii ibada. Lord, I command corporate blessing. Mubarikiwe kupitia kuachiliwa kwenyu. Be blessed. Shine, shine. Simamisha kifungo ya mama. Come out. Sitaki watu karibu na mimi wafungwa. Come out. Fungwa. Wanataka atembelee kwa hewa. Hiyo ni nini sasa? Come out. Hakuna landing. Pull them down. You are free. Na saa zile ninaombea watu niko under anointing. Usikuwa unaniwekea hapa watu wamesuba. Wanaweka wale watu wanaelewa nini tunafanya. Si ndio? The anointing ina flow. Naacha kwenda kwa mwanadamu nirudi tena kwa anointing. Bwana Yesu apewe sifa. I declare you blessed. Alipotoka kwa Elisha alikuwa na ukoma. Na wewe ukitoka kwa Elisha wako uwe na baraka. Ukitoka kwa Elisha wako ung'ae. Ukitoka kwa Elisha wako uwe na mafanikio. Ukitoka kwa Elisha wako uwe mlango ufunguke. Ukitoka kwa Elisha wako ung'ae. Hiyo biashara inuke. Kushoto na kulia. Let the doors open. Doors open. Doors open. Visa ya mtu imeachiliwa katika jina la Yesu. Unapoondoka, let the doors open. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na kazi nyingi. Si mnaona hiyo screen? Nataka itoke huko mpaka iende huko. Chukua 1000 yako moja. Hiyo si sadaka. Enda wekelea juu ya ile yangu iko pale. Wekelea hapo. Enda wekelea hapo. Sababu ya hiyo ibada ya leo, kama mtu anaweza fungwa na kifungo cha kule, si ndio? Sababu ameshikanishwa. Na mimi na wewe tukishikana, sinaweza barikiwa na pia tubarikiwe pamoja, sababu tuko corporate. That is called corporate blessing. Weka hapo juu 1000 yako. Corporate blessing. Kama umeweka na simu, enda gusa hapo. Corporate blessing. Kama umepigwa sababu ya kufunganishwa na shosho yako, si ubarikiwe sababu ya kufunganishwa na Apostle Wonder. Si ubarikiwe sababu ya kufunganishwa na Apostle Wonder. Corporate blessing. Corporate blessing. 1000. Sijui nani huyo ameweka mia yake hapa. Corporate blessing. Corporate blessing. Corporate blessing. Corporate blessing. Kama kufunganishwa na nyanya yako utapigwa na pressure, na ukifunganishwa na apostle, Akamwambia kama vile Bwana Mungu aishivyo sitakuacha. Mahali utaenda nitaenda. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakapobarikiwa hata mimi nitabarikiwa. Na wewe unapopeleka hapo useme Mungu wa Apostle Wonder awe Mungu wangu, anapombariki anibariki. Tuwe na agano ya kuinuka pamoja. I release corporate blessing. Naachilia baraka za ushirikiano. Nasema naachilia baraka za ushirikiano. Naachilia malango ya ushirikiano. Ninapopata gari na hata wewe usikose, hata wewe upate kwa jina la Yesu. Ninapofanikiwa hata wewe usikose. Hilo isikuache, ikubebe katika jina la Yesu. Corporate blessing, corporate blessing, corporate blessing. Corporate. Nisomee Ruth ndio nipatie watu wa 5. Watu wa 5 mungekimbia marathon mpeleke hapo. Tuwe na covenant na wewe. Alafu ule mwanaume na ule mwingine wale niliombea Sunday wakuja hapa nichukue testimony zao kabla tutoe sadaka ndio tumalize ibada. Yaani nimefanya kazi rahisi. Wale wa kuombea nimeombea, na wale wa kuwashikanisha na kitovu changu tubarikiwe pamoja. Si nimewashikanisha? Yes. Yaani kazi rahisi. Ruth akamwambia Naomi,
Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda,
usinisihi nikuache, utakapoenda nitaenda,
na wewe ukaapo nitakaa,
utakapokaa nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
That is the final line. Let my God be your God. The same God that blesses me, may he bless you. Na kuingiza kwa corporate blessing.
Amen.
Nasema na kuingiza kwa corporate blessing.
Amen.
Huduma inapofanikiwa na wewe ufanikiwe kule. Bwana anaponipeleka new level na wewe upelekwe new level kule. Bwana anaponishangaza na wewe akushangaze kule. Corporate. Watu wa 5 enda. Twende haraka. Hiyo mngeenda karibu kanisa yote. Tutoke kwa hii roho ya umaskini wa kwenyu. Babu yenyu hakupenda watu wa Mungu. Vunja hiyo kifungo, toka kwao. Toka kwao. Hakutumikia watu wa Mungu, we tumikia mtu wa Mungu. Tumikia mtu wa Mungu. Hakujua kwenda kwa madhabahu, we enda kwa madhabahu. Hakujua kupigana vita kupitia madhabahu, we pigana kupitia madhabahu. Hakuna mtu alishikana na yeye wa Mungu abarikiwe kupitia channel yake, na we tushikane ubarikiwe kupitia hii channel. Corporate blessing. Na kweli walipoenda na Naomi, Ruth alipoenda na Naomi akabarikiwa sababu alikuwa na Naomi. Naomba na wewe ukitoka hapa leo ubarikiwe. Na mwezi wa 5 tunapokuja Sunday, mbingu ziwe wazi, utembelee neema isiyo ya kawaida. Nasema neema isiyo ya kawaida.
Amen.
Harakisha wale unaenda. Pastor Matthew, take away, toa hii. Tumemaliza hiyo chapter. Si mtihani kubwa, ni mtihani kidogo, lakini inazaa matunda makubwa. Kama naweza unganishwa na mama yangu tukafungwa pamoja, na nikiunganishwa na mtumishi wa Mungu, hatuwezi kweli barikiwa pamoja? Unajua siku moja niliambia Mungu, vile unamuinua Apostle Ng'ang'a na mimi niinue. Ule Mungu unamshangaza huyu mzee nishangaze. Naitangwa you partner with the grace. You have a covenant with the grace. Ndiye akamwambia, as surely as the Lord liveth, sitakuacha, nitaenda na wewe bumper to bumper. I shall not leave you. Inua mikono. Bwana Yesu, ninaomba sacrifice yote imewekwa hapo. I pray for corporate blessing. Mimi ukuona mara nyingi nimeomba watu hao wakuone. Mtumishi wako asikae kama muongo. Ninaomba wakuone Bwana. Na naomba kuwe na ishara ya kuonyesha wako katika roho ya corporate blessing. Ninawabariki na waombea ulinzi wa damu ya Yesu, na wakatanisha na vitu vya ukoo vinavyowaandama.
I set them free in Jesus name. Chukua bahasha, weka tithe, tayarisha sadaka yako. Nisikie hizi testimony mbili ndio nimaliza. Kwa wapi kuna huyo mwanaume mwingine? That man ule. We. Huyo anaangalia chini. Kuja huku. Nataka kulikuwa na mwanaume mwingine. Nataka wale nilikuombea Sunday. Come. I want to know you are doing Sunday ama Wednesday. Wednesday na umekuja. Let me take your testimony. Enda pale. Wednesday. Ulikuwa deliverance ya Wednesday ama ya Wednesday ingine hapo nyuma? You have come with a testimony. Nataka kujua nini Mungu amefanya. I want to know what God has done. Mami, wewe nilichukua yako. Ukoaje sasa? Unaendeleaje?
Mzima. Niko mzima.
Sawa, wewe rudi. Sawa, nilichukua yako Friday. Iko wapi fimbo? Mbona hujaniletea? Umebaki na ngapi? Moja? Sawa, uniletee hiyo moja. Kuja hapa. Please come. Unaitwa nani?
Naitwa Josephat Bwibo.
Kwa nini mnafanya hiyo makosa? Eh?
Naitwa Josephat Bwibo.
Gi?
Josephat Bwibo.
Bwibo.
Yeah.
Tuliomba Sunday.
Tuliomba Sunday.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Shida ilikuwa gani?
Shida Apostle ilikuwa na vifungo na hakika nimetembea katika madhabahu, lakini ile neema yenye niliona hapa tangu niingie pale. Oh, kuna wakati nilipoteza mwelekeo wakati baba yangu wa kiroho alipoondoka. Tulikuwa na huyu mtumishi Mathias kwa Apostle pale,
Nani? Oh, ule alikufanga pale chini.
ule alikufanga. Kutoka hapo nimepoteza mwelekeo. Ile neema yenye nilibeba wakati huo, nilikuwa nimeinuka, nilikuwa nauza hizi makamera, lakini ikakuja ikaisha. Lakini hiyo neema nimeiona hapa. Nimeiona hapa, kitu yenye nimeona hapa ni ajabu sana. Ule mtu mwenye haelewi nimetembea, lakini ile nimeona hapa, hakika Mungu ako hapa.
Thank you.
Mungu ako hapa.
Enda ubarikiwe sasa, tufanye kazi ya Mungu pamoja.
Amina.
Tumpe Yesu sadaka mzia makofi. How are you?
I'm good.
Majina?
Naitwa Douglas Machuka.
Machuka. Shida ilikuwa nini?
Yaani mimi nilikuwa nakosa amani.
Umefifia kiroho.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tangu tuombe.
Nasikia nimefufuka sasa, nasikia niko sawa.
Thank you. God bless you. Oh, hii ni miracle kubwa. Sasa mguu imepona.
Mguu imepona.
Ulikuwa umefanya nini?
Nilikatwa na makasi nikiwa kazini.
Makasi?
Yes.
Hii ikashuka hivi.
Sasa
Kwani ni kubwa aje?
Ilitoka juu ya machine.
Ikakudunga tu.
Ikanidunga.
Makasi ya kawaida.
So kunidunga ikanipasua. Nikaenda.
Makasi?
Yes.
Ikatoka tu hivi ikapasua. Kutoka kama wapi?
Machine inakuanga mahali kama hapo hivi.
Sijaelewa. Nataka kuelewa hiyo makasi. Ni makasi gani hiyo?
Hii ya kukata nguo.
Hii ya nguo?
Yes.
Itoke hivi ikupasue hivi. Nyinyi mnajua kile anasema? Hebu ona. Ona. Kwani hiyo makasi ni makasi mtu? Hata kama ni mzito itapasua hivi, ipasue hivi, ipasue hivi. Unajua haijashikanisha. Inapasua, inapasua, inapasua.
Ilinipasua hapa.
Oh, ilipasua hapa.
So kupasua hapa ikapona.
Ehe.
Kupona sasa nikawa mguu iko na shida, nikienda kazini nafura ama nikitembea kidogo.
Oh, ndio ukafanyiwa operation.
So kurudi nikaambiwa eti mshipa ndio ilinjikunja, wakabidi watoe hiyo mshipa.
Lakini sasa uko huru.
Sasa niko sawa.
Thank you. Haya, uniletee hiyo ingine. Ukambani hata sindano itakumaliza. Si Wakamba tunajua hata sindano itakumaliza tu. Ikui ya kawaida ni kamsale hivi. Nikamsale itakumaliza. Majina?
Naitwa Mercy Chepkoech.
Ni mgeni?
Mimi ni mgeni.
Sijai kuombea.
Uliniombea kwa simu Wednesday.
Kwa simu?
Mimi nilikuwa naumwa na kichwa.
Oh, nikakuombea kwa simu. Kwa TV?
Kwa simu, mamangu alikupigia simu.
Okay.
Sasa hii mimi naendelea vizuri.
Umeumwa na kichwa muda gani?
Niliumwa na kichwa kuanzia Monday, Tuesday hadi hiyo Wednesday venye uliniombea nikapona.
Leo umetoka wapi?
Tunatoka Narok.
Umekuja na nani?
Nimekuja na mamangu.
Hebu mkuje niwaombee. Kwa hivyo umepona? Thank you. God bless you. Ni Masai?
Mkale.
Oh, sawa, sawa pale. Mtukufu Rais. Unaendeleaje?
Niko mzima.
Ako wapi your brother? Nimemwona somewhere. Wewe uliacha kuibiwa? Kuja. Kwa hivyo ulikuwa unataka usomewe.
Tangu nikusomee imeacha. Hao walikuwa wanaibiwa wote. Huyu anaibiwa, huyu ndiye alianza. Kuja hapa tu. Si ni sister yake? Nani mkubwa?
Mimi ndo mkubwa.
Umemwacha na ngapi?
Na wa moja.
Oh, kamoja. Lakini ni kubwa hiyo sababu huwezi recover. Shida ya miaka urikavangi. Mtu akiwacha amekuacha mpaka milele.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa Christine Ngao. Niko na ushuhuda mara tatu. Mara ya kwanza uliniombea hizi vidole singefua.
Nakumbuka.
Zilikuwa nikifua zinatoka vidonda, nafaa nikae kama 1 week ama 2 weeks ndo nifue. Ikapona. Ushuhuda ya pili nilikuwa naota ndoto mbaya. Sasa nikaota nikiwa na twin sister yangu, alafu kulikuwa na wazee wawili.
Uko na twin sister?
Yes. Kulikuwa na wazee na tulikuwa tunatoka Neno Evangelist. Sasa tukakutana na mama wawili, wanasema mbona ule mtu amejijenga na si ndio tumemuuzia shamba, lazima tumuue. Hiyo ni kwa ndoto. Na mimi nikiwa hapo nikachukua hilo neno, nikasema hakuna mtu mtaua. Sasa wakiwa hapo wakasema lazima turushe radi mara 7. Waliporusha radi mara 7 na mimi nikaishika, nikasema in the name of Jesus, naishika na kurudisha. Nikarudishia wale wa kuua. Nikaenda hadi kwa mwenye alikuwa anataka kuuawa, nikamwambia nimekukomboa na ujue ni wale wanataka kukuua. Ushuhuda ya pili ni ndoto bado. Mtu alikuja na risasi kutaka kunipiga. Na mimi sikuomba, nilisema naigeuza ikakupiga mwenyewe, ikampiga na akafa. Haya, ushuhuda ya tatu uliniombea mambo ya pesa. Hiyo pesa ikaacha kupotea. So ile siku yenye ulikuwa unafanya anointing service ilikuwa Monday, ukasema muujiza, mtu atapata muujiza. Mimi nikachukua salad kwangu.
Ukachukua?
Salad.
Salad mafuta.
Yes. Nikaiweka kwa kachupa, nikaconnect hapo. Nikaomba na nilikuwa na watoto wangu. Nikasema jinsi umenena, nami najianoint na nyumba yangu mzima. Nikajianoint twin sister yangu, watoto wake na wangu pia. Sasa hiyo wiki haikuenda vizuri. The following week nikapata muujiza, nikapata 2K. Sasa nikasema na sina kitu ya kufanya, acha nichukue 500, nikachukua avocado. Nikaleta avocado nikaivisha, zikaiva, nikauza. Sasa nikapata kurudi kuchukua avocado na nikapata first fruit.
Thank you so much. God bless you. Asante. Na wewe kuliendaje?
Mimi Hawaibi.
sasa wameacha kuiba. Sawa, enda. Na sasa mbona huyu hajaoa?
Sijui, maybe muulize.
Kwa nini wewe wewe? Uko na miaka ngapi?
25.
Weka hiyo. 25. Ya yuko angalia nani hapa haja. Jennifer, na si ulikataa ule mwingine. Utakataa wote. Unajua nakutafutia wale, sababu ukipata mtu mnono kama wewe mtu anaweza kuamka asubuhi. Unatakanga uwe na mslim. No, ili anakushikilia. Sawa. Uowe wewe kwa jina la Yesu. It's okay. It's okay. Tuko wapi sasa? Yako nini mami? Testimony ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lucy, nimeokoka Kristo ni Bwana. Nilikuja hapa, nimekuja mara kadhaa kama nimefungwa kabisa. Mimi nilikuwa muombezi, ikaja nikawa siombi tena, nimekaa tu. Kazi ikaisha, kazi ilikuwa ya pesa mingi sana ikaisha. Kila kitu yangu ikaisha. Vile nilikuja hapa ukanifanya deliverance, umenifanya deliverance mara kadhaa. Na ukakemea roho ya kufugwa na manabii. Mimi ni mtu nilikuwa naenda church, nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafanya intercessory, naongoza ibada ya asubuhi. Ikaja tuka kanisa, mimi nikatoka kwa hiyo kanisa.
Sasa ushuhuda ni gani?
Nikapigwa vita sana, nikatoka. Sasa vile nilikuja huku mimi niliisha, nikaisha, nikaisha kabisa. Singeomba, mimi nilikaa tu mtu wa kawaida, mawazo nikafungwa, hakuna siku anajielewa. Lakini wakati nilikuja hapa ukaniombea, saa hii maombi imeanza kurudi, ndoto zimeanza kurudi. Mungu alikuwa ananiongelesha, ikakuwa hivyo.
Sasa imeanza kurudi.
Sasa imeanza kurudi.
Thank you.
Na pastor nikuulize.
Achana hiyo.
Yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ile ulikuwa kwa Pastor Ng'ang'a, nilikuwa na mtoto wangu akiwa amepimwa akaambiwa ako na shida ya kidney. Uliniombea na nikarudi akapimwa akaambiwa kidney zake zina improve na ziko sawa. Saa hii ameonjeka tena na kifua.
Alikuwa na shida ya kidney.
Ukaniombea.
Nikakuombea.
Uko neno.
Sasa Kidney imeisha.
Kidney imepona.
Ako na miezi ngapi?
Ako na 4 months and a half.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuponya kidney za huyu mtoto. Ninambariki na kumzingira kwa damu yako. Nimetangaza ako salama, hakuna hatari. In Jesus name. Simpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Kuja mami. Ah, kamrembo kanaendeleaje?
Vizuri.
Kamepona?
Eh.
Sasa imeisha.
Inaendelea ikiisha sasa ya jikuni.
Si mnaona huyu mtoto vile anakaa vizuri? Mnakumbuka vile alikuwa anakaa? Wewe mnakumbuka? Si ilikuwa juzi tu. Ukoje? Ah, tumpe sadaka mzuri ya makofi. Thank you.
Ziaishi, lakini venye alipokea maji tukiwa kwa gari alianza kuchangamka na ikaisha.
Huyu ni yule alikuwa ananichekesha.
Eh.
Sawa, anaitwa nani?
Tiffany.
Tiffany. Leo ni kama hajaniona. Eh, ameniona. Akiniona huwa ana smile. Thank you. Faith, unaendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Miguu ilipona?
Kabisa.
Hebu. Ako wapi Lewis? Lewis njoo. Moi kitoyo mwamonire kugaine mwega. Na sasa so huyu akuli sana. Anakula kidogo kidogo. Wewe kula sima. Unaona vile Mungu amefanya maajabu. Kuna gari yangu inaitwa V8. Inakunywa mafuta nyingi sana. A word is enough for the wise. Sawa, mbarikiwe. Eh?
Alafu niko na ushuhuda ingine.
Eh.
Like
Simama karibu na mtu wako ili uonekane. Weka mkono hivi. Asa weka hivi ndio watu wajue ni wako. Kwani unamuogopa? Ya, jivunie.
Okay, like 3 weeks ago.
Hey, ndoa ni mzuri. Adui wa ndoa akufe tu, si ndio? Si unaona huyu kijana anaongezwa mafuta na bibi? Ama muoni hivyo? Eh? Hiyo kakoti ndio utabadilisha na wewe nani? Ati Fei unasemaje?
Ile siku yenye mimi niligonjeka miguu, ndio naye shosho yangu mwenye amezaa mamangu, hiyo Monday alipata accident.
Ya wapi?
Eh?
Ya miguu.
Ya, aligongwa na gari akaingia chini ya gari. Bahati ya Mungu venye mimi nilikuwa huko ndivyo, kabla nigonjeke nilikuwa nimetoka kwake. So venye mimi yeye aligongwa accident akaingia chini ya gari, but I thank God hakuna pahali popote aliumia, lakini alikuwa tu na ile tu alijeruhiwa tu kidogo. Venye mimi niliombewa Sunday na hiyo wiki ndivyo naye alipona.
Aya. Thank you. Kumbe ni collective eh? Simpe sadaka msie makofi. Mami, umetoka wapi?
Natoka Narok.
Narok shida ni gani?
Wasonyiro.
Ah, sisemi nasema shida ni gani? Wasonyiro ni shida ama ni mtu? Ni eneo.
Nimesikia je?
Oh.
Side gani?
Oh, pole basi.
Oh.
Yaani nilikuwa namaanisha shida ni gani?
Shida Mimi nilikuonaga kwa TV.
Kusema shida na Kalenjin unasemaje?
Eh?
Sijui Kikale, hebu nifundishe hata kadogo.
Tabu gone.
Tamgone ni?
Tabu gone.
Tabu gone?
Eh.
Ni kusema?
Ama imene.
Ni kusema nini hiyo?
Shida ni gani?
Oh, imene.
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 Eh.
Tabu gone?
Eh.
At least nimejua moja. Haya, lakini ni ngumu, si ndio? Ngumu sana. Ile huwa favorite yangu ni ya kule. Maduong maduong. Eh. Hiyo unajua ni kama Kizungu.
So taabu gone?
Mi nilikuonaga kwa TV.
Ehe.
Wakati huo
Si hata mimi nilikuona. Si uliniona kwa TV?
Eh.
Na mimi nikakuona ukiwa hapo kwa nyumba yako. Yes, tulionana hivyo.
Nilikuwa na shida ya ulcers. Sikuwa nakula maharagwe na wala sikuwa nakula yani chakula mingi hivyo.
Ehe. Eh.
So wakati nilikuwa na search TV nikakupata. Sasa nilikuwa napenda kuwatch Pastor Ng'ang'a.
Eh.
Siku moja kufungua TV hivi nikisearch Pastor Ng'ang'a nikaipata Rafa TV.
Eh.
Nikaendelea kuwatch. Sasa nilipo watch hivyo ukaanza nini maombi ya deliverance.
Eh.
Na ukasema eti chukua maji, ukaiombea maji.
Eh, chukua Eh.
Mi nikakunywa hiyo maji.
Eh.
Tumbo ikanyamaza. Haikuwa ikuniuma na nikaanza kukula sasa.
Mpaka leo.
Lakini ilikuwa inaniuma kabisa mpaka inapanda juu, pressure inaenda chini.
Eh.
Lakini kutoka hapo nikapona. Juzi mtoto wangu akagonjeka. Akaanza Monday kuumwa na kichwa akiwa kazini. Anawafanyia kazi ya mayai. Sasa kugonjeka hivi akaeka chini ndoo ya mayai akapelekwa hosi. Kwenda kupimwa pressure hana, malaria hana. Akatibiwa, akitibiwa anazidi. Akarudishwa nyumbani. Akagonjeka usiku yote. Kesho tena Jumanne akapelekwa hosi. Nikapigiwa na kijana simu akaniambia, mama, Masi anaumwa na kichwa na amesema anamuua. Sasa nikamwambia fanyeni hivi, mupeleke tu kwa hosi yoyote yenye mnaona hapo. Haya. Kupelekwa hapo nikaambiwa huyu mtoto wako hana ugonjwa yoyote, inatakikana ipigwe picha kichwa. Mimi nikachukua simu saa hiyo na nika scroll, badala ya kumpigia mtoto nikapiga hapa. Nilipopiga sijui kama ni wewe ndio ulichukua ama ni nani. Niliamini tu ni wewe kwa sababu nikasikia tu sauti ikiniambia ambia nini apige conference tuombe na yeye. Daktari akakataa. Mimi nikasema, nikapiga tena simu nikawaeleza mtoto amekatalishwa nini asiongee na simu kwa sababu anaumwa sana. Maombi katoka nini nikaombewa sasa hapa. Kumaliza kuomba na ukaniambia imeisha. Sasa hapo hapo kwa sababu sikuwa kwa nyumba nikasafiri mpaka huko. Kufika huko nikampata amesafirishwa mpaka Narok. Kufika Narok madaktari akamwambia hatutakangi watu wenye anagonjeka kama wewe, tunataka watu wa accident. Mimi nikamwambia amuka twende nyumbani tu, wewe si mgonjwa, twende nyumbani. Kwenda kutoka hapo nikapiga tena simu, ukachukua. Ukaniambia nimpe muombe na yeye. Kutoka hapo mtoto akapona mpaka saa hii.
Asante. Wewe enda uone Mungu. Wapatie maji. Ni hivyo.
Kuna ugonjwa iko kwetu. Mamangu aliumwa na
Ali? Mama.
Karudi kakuja kidole.
Eh.
Hapo hapo akamuua.
Sasa na wewe?
Sasa imeanza.
Wewe unaumwa na mguu pia?
Niko nayo. Hapa.
Kwa vile ilifanya mama.
Eh.
Loose somebody. Come out. Come out. Loose of Jesus. Toka kabisa uende. Mwache. Father, I command healing. Bwana Yesu, natangaza uponyaji kwa roho na kwa mwili. Navunja hiyo laana ya kuumwa na miguu na magonjwa ya miguu. You are free. Mami, uko huru, amka. Thank you. Shika hii kamrembo. Mungu akubariki. Kweli ni mpole, ni mkale. Wa huko ni wapole. Nairobi ni kimbelembele. Sawa. Sawa. Hii ni tithe ya wenyewe. Na ukishika vibaya utasomewa na mwenyewe. Naambianga Sami akimuona na wacha anaingia. Hawa ni wale vigogo wa kule nyumbani kule, so hata akikuja tu mzee anamjua, so nikimuona na wacha nanga naye. Hebu chukua sadaka. Kasichana, shida nini?
Amefanya nini?
Akikula anatapika.
Ana baba yake? Ako na baba? Kwa nini mnacheka? Si kuna kitu nataka kumaanisha. Yuko na baba yake?
Eh.
Anamshika baba. Saa zingine hawa watoto hata wanakosa upendo tu. Baba anashika hivi anakumbatia. Ama akana baba? Baba yuko? Si ongea ukweli. Sema ukweli. Hayuko baba. Sasa hapo ndio kuko na shida. Na babake alisema nini? Siongee. Alisema nini? Sema. Baba, katika jina la Yesu nimebariki mtoto. Hakuna magonjwa in Jesus name. Tumeokoa hapo, si ndio? Free in Jesus name. Achilia bwanake. Achilia bwana. Loose, come out. Kimbia uende. Acha ndoa na uache mtoto na vile karembo haki. Acha ndoa na mtoto. Changanyikiwa uende. Toka kabisa. Achilia. Achilia nyumba yake. You are free in Jesus name. Amka, yuko huru. Mzee alienda wapi? Mzee Nango, simama, you are free. Mzee alienda wapi? Mami, mzee wako alienda wapi? Ama ukuolewa?
Eh.
Oh, ulipata tu pale. Na ule mlipata naye alienda wapi? Ama hamkuwa na mkataba? Sawa tu, you are free. Enda uko huru. Njia ni wengine ni mapenzi tu, wamekosa upendo. Chukua sadaka. Ama leo tuende tu nyumbani. Na kwa nini hamtaki kutoa sadaka? Si utayarishe fungu la 10 na sadaka. Hii roho na hii simama, lete sadaka hapa. Yes, weka sadaka hapa. Hii pande hii tusimame tuje. Kuja lete sadaka fungu la 10 ili kazi ya Mungu iweze kufanyika. Hakuna sadaka huwa mbaya kama ya main service na vile tuko wengi. Simama, lete sadaka tu. Partners wote ambao wanataka kuwa partner wa TV mwezi wa 6 tukutane dakika kama 5 tu ili tujue mipangilio imefika wapi. Hapa kwa wazee tulitoa eh? Okay, ile roho ya mwisho hiyo yote tukuje. Tukuje tufunge hiyo chapter. Please come. Njoo weka sadaka hapo. Friday itakuwa na mkesha sisi wote pamoja, hata pastors wetu. Kwa hivyo mkuje kesha Friday.
Tutakuwa na mkesha mkubwa sana. So Friday don't miss. Tukuje kesha. Weka hapo tu wale mko nyumbani. Sijui kama tuko live. Eh? Eh? Yesaya kwa wapi? Tuko live. Wale mko nyumbani vile vile kuna namba ziko hapo kwa screen. Tumia hizo namba. Thank you, Pastor Sami. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje kwa kesha Friday na Sunday. Sunday tutakuwa na meza ya Bwana hapa sababu ni Sunday ya kwanza ya mwezi. Tafadhali simama kwa miguu yako. Nataka partners wote mwezi wa 6, mwezi wa tarehe 13 tutakuwa na ibada hapa, tuwe na lunch na tu support Rafa TV. Na already nimepata watu wengi, tuko sijui karibu 100 na tunaelekea tukiongeza pastors tumebakisha kama 30 tufike 200. Tuko na platinum, gold, silver na bronze. Ile ya chini ni 5000 na mtu anatoa 1000 ya chakula, sababu hiyo Saturday tutakuja tukule pamoja. Sasa wale unataka kubaki, tuwe na hiyo mazungumzo ya partner wa TV, ubaki, watu wabaki hapa katikati, tuwe na dakika kama 5 alafu tukamilishe, sababu tumebakisha mwezi moja sasa, haiko mbali. Inua mikono yako, sema maisha yangu si ya kawaida, Nimebarikiwa.
Maisha yangu si ya kawaida. Nimebarikiwa.
Inua hiyo mikono, funga macho yako.
Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana asante kwa neema, asante kwa kutembelea, asante kwa kutuponya, asante kwa kutukomboa. Amekomboa roho yako, amekomboa nafsi yako. Mwambie Bwana asante tu kwa sauti, mwambie Bwana asante, asante kwa neema Bwana Yesu. Tumekuona kwa ibada ya leo, tumekuona mchana wa leo Bwana, tumeona ukitenda kazi, tumeona ukimtumia mtu.
Bwana wa mabwana ni wewe, tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda.
Kuna wale vile vile walikuwa ni wa ubatizo.
Katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe, tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe Bwana wa mabwana ni wewe, tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe, tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe Bwana wa mabwana ni wewe. Tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe. Tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako.